Sasa makini. Dada, huu ndo ule mzigo ambao nilikuwa nimekwambia nimepoteza wa mzee Dikuya. Na nashangaa kumefikaje? Nani anayefahamu?
Mzigo?
Ndio. Nani anayefahamu mzigo umefikaje hapa?
Mzigo?
Ndio. Ina maisha kibatari chake.
Kibatari.
Ndio ndo chenyewe. Na nashangaa kimefikaje huku?
Ni siku moja mjomba wangu Jaki alirudi nao kutoka shule na sikuwekea manani kwa kuwa nilizania tu amehifadhia labda chupa ya maji.
Ni kweli nipo sahihi. Niki hapa kibatari. Huu ndo mzigo ambao alinipatia mzee Dikuya.
Mama.
Hiki hapa kibatari. Hiki ndio kimenifanya mpaka mimi nipitia shida, alinitisha mpaka kuniua. Hatimaye sasa nimekipata. Nafikiri tu mimi nimrudishie mzee Dikuya.
Hapana mwanangu. Usirudishe kwa mzee Dikuya. Hiki kibatari kimetutesa kwa miaka mingi sana hapa kijijini. Na mzee Dikuya jeuri yake yote iko kwenye kibatari. Sasa basi kimefika kwenye himaya yetu. Amekwisha ujanja wake, hana maajabu tena. Na naenda kukitia moto.
Sawa sawa.
Wanangu, kama nilivyowaambia ndani, kwa mzee Dikuya ni mtu mbaya. Lakini sasa na uwezo wake wote ulikuwa kwenye kibatari. Na kibatari ninacho mimi. Hana uwezo tena. Wanangu, ishini kwa amani, muwe na furaha. Hichi kibatari ndio chenye hazina ya mzee Dikuya. Hivyo sasa nataka nichome. Naomba kiberiti. Mzee mchawi sana.
Mzee huyo kweli mchawi mama.
Anaroga mpaka kiberiti akiwake. Astaghfirullah.
Wanangu, hazina ya mzee Dikuya ishaichoma. Kwa hiyo hana uwezo tena wa kutufanya chochote. Kwa hiyo wanangu, kuweni na amani, kuweni huru.
Sawa, lakini mama, mimi bado kuna kitu kimoja ambacho kinasumbua katika nafsi yangu. Na kuna kitu ambacho nilikuwa nimeficha kwa muda mrefu sana. Mama, kwanza kabla sijazungumza ningeomba kwanza uanze kunisamehe. Wewe pamoja na ndugu zangu, naombeni mnisamehe. Kuna tukio ambalo nililifanya sio zuri kabisa. Mzee Dikuya alifikia hatua aliniagiza binti wa kike ambaye ni mdogo. Na mimi bila kusita nilifanya hivyo kwa sababu alinitishia kuniua. Kwa hiyo nilimteka yule binti na alikuwa ni mwanafunzi. Nikampelekea kwake. Lakini mpaka hivi sasa siwezi jua kama ni mzima au amekufa. Lakini mama, mimi nilifanya hivyo bila kupenda, alinilazimisha tu.
Sawa. Itabidi mimi na wewe na wewe ili tuende kwa mzee Dikuya. Ila wewe na mama mtabidi mbaki mlinde mjukuu wangu Sara. Sawa?
Sawa.
Twendeni.
Kibatali, Kibatali, humo ndani ndio hatari. Yani kibatali, humo ndani ndo mshazari. Yani kibatali, we mchana usiku visanga, uwe mchana peupe, diku ya eti anawanga. Yani kibatali, simu nisitema, mana matatizo kama kaumbe wa tema. Yani kibatali.
Yep. Afadhali upo mzee wangu.
Dikuya, ulikuwa umefanikisha mara ya kwanza kumuua mume wangu, lakini safari hii umefeli. Na ile hazina yako ile kile kibatali kinachokufanya wewe uwe kidume na kutia jeuri nishakimiliki, na hapa ninavyokuambia nishatekeleza kwa moto. Hapo ulipo huna chochote. Sawa sawa na mtoto mdogo tu.
Mzee wangu nikwambia tangu mwanzo. Hata pilipili zikipakwa msitu gengeni huvutia, lakini kama ndio mwasho wake. Leo nimekuja kitofauti sana mzee wangu. Nachohitaji ni mdudu binti ambaye nilikuletea hapa nyumbani kwako na si kingine. Wewe sasa hivi kama Zuchu tu.
Toka. Kwa tuchukulieni huo. Mama. Mbona kama mwanangu?
Ni Jaki huyu.
Kwa hiyo ndo nimleta huku mwanangu.
Hapana, sio mimi.
Hapana mwanangu, hapana. Huyu hakujua. Eti kama angejua asingemleta, ni mjomba wake huyu.
Mjomba?
Mtoto wa dada yako.
Leo mtoa kafara, we kumbe ndo mpwa wangu.
Afu mzee wewe.
Yani kibatali, humu ndani ndio hatari.
Wewe mzee. Kwa makini sana na vitu vyenye mpangilio. Maana kuna vilio na kuna vimeo.
Wanangu, kwa hiyo swala lililotokea hapa kijijini, hili swala tumeokoa watu wengi hapa kijijini kwa sababu nilikuwa nawatesa sana watu kwa miaka mingi.
Ni kweli mama, kama ulivyosema.
Umewaokoa watu wengi hapa kijijini na ni swala ambalo lilikuwa linawazonga watu wengi sana, wanashindwa kufanya maendeleo yao kwa hapa kijijini. Ila na mimi mama, na wazo langu na mawazo yangu mazuri sana kwenu. Nimekaa chini, nimefikiria na nimewaza, nimeona bora nirudiane na mume wangu, tuendelee kuendeleza familia yetu vizuri, tuwalee watoto wetu pamoja mpaka siku Mwenyezi Mungu atakapozidi kutoa baraka zake kwetu.
Wow. Wow, asante mwanangu, asante sana.
Yaani
Nashukuru. Asante Mungu.
Naomi dada yake na Bashi huyo. Kwanza mimi niseme nimefurahi sana kwa maamuzi ambayo umeamua kuyafanya, kwa sababu mwenyewe nisingependa kuendelea kuona kwamba kuna tofauti kati yenu au kuna changamoto za hapa na pale, isingependeza. Na kitu ambacho mimi huwaga nafahamu siku zote kwamba ili mtoto awe vizuri lazima aweze kupata maadili kutoka kwa baba na mama, ili aweze kuwa kwenye upande wa masomo na hata dini pia awe vizuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nafikiri maamuzi ambayo umefanya dadangu, upo sahihi sana. Nikupongeze kwa hilo. Dadake na Bashi, ukipata nafasi njoo nipige nyumbani wali na maharage.
Sawa, usijali mdogo wangu, najua unapenda kula kuliko kusoma.
Ya, labda mimi nimalizie kitu kimoja tu kwamba kwa sababu nyie mtaendelea kuishi hapa, mimi nafikiri nimchukue ndugu yangu tukaishi naye pale nyumbani, kwa sababu wale ndugu zetu pale bado wapo kwenye mazishi kijiji cha nne.
Haina shida.
Labda na mimi nipende kusema kitu kimoja. Cha kwanza niwashukuru nyinyi wote, lakini pia nimshukuru sana rafiki yangu John.
Ndio.
Nashukuru kwa kipindi chote cha wewe kukaa na mimi hapa.
Ndio.
Ulinivumilia, tulipokosea tumerekebishana.
Ndio.
Nashukuru sana rafiki yangu, ni marafiki wachache wenye moyo kama wako.
Na hata mimi niseme tu kwamba katika kipindi hiki sasa hivi mimi sitatoka.
Haina shida.
Nitabaki hapa mpaka nihakikishe hali ya mjukuu wangu imekaa sawa.
Sawa sawa.
Habari saizi?
Salama. Shikamoo baba.
Marahaba, hali vipi? Kwema kabisa. Nifungie. Shilingi ngapi?
Hapana baba, wewe nenda tu kuhusu hela, achana nayo.
Hapana. Hii biashara binti. Shilingi ngapi nikupe?
Ni 1000.
Chukua.
Hapana baba, nenda tu.
Chukua binti. Hii ni biashara. Mimi najua natafuta riziki yako. Wala usiniogope, chukua hela. Chukua.
Asante. Ama kweli maisha yanabadilika. Mzee huyu.